Kwa hiyo leo ni siku ya kucheka kwa sababu toka nimeanza career yangu ya comedy mpaka sasa hivi nakaribia kuzeeka, sijawahi kufanyaga stand up comedy. Kwa hiyo nimeamua nifanye, na nashukuru sana ndugu zangu Windhoek wamenisupport kwa 90% mpaka show yangu itakapoisha. Kwa hiyo nawashukuru sana, na leo ni siku ambayo kila mtu anatakiwa kuja, baba aje, mama aje, mbebe hadi usigeni, njoo naye, usimwache ndani kama kabati. Anakaa ndani anafanya nini? Njoo na dada wa kazi. Dada wa kazi ni mtu muhimu sana. Unamtoa Iringa, unamleta Dar, unamwachia nyumba yako, unaenda kazini, yeye anaendelea kukupikia na nini. Ni mtu muhimu sana dada wa kazi. Kwa hiyo njoo naye, ukija utapata tiketi ya aina mbili. Kuna VIP 20,000, lakini za kawaida shilingi 10,000. Na ndio maana tumependeza hapa na ndugu zangu wa Windhoek, kwa sababu ndio tunakunywa bia ambayo inakufanya hata ngozi. Ujue, ngoja niwaambie siku. Mimi zamani nilikuwa mweusi. Sasa hivi mimi wa brown. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii. Yaani unatakata, unajua unatakata. Na ukinywa hii hata ukiwa kwenye daladala, hata kondakta kudai nauli anajua unajielewa. Anambia wewe unakunywa Windhoek usilipe. Alipe wa nyuma yako huyo anakunywa soda. Kwa hiyo tunakunywa kitu ambacho kina kusatisfy your soul, yani moyo wako unaridhika, una enjoy. Alafu niwaambie wanaume ambao nyinyi bado mabachela. Mwanaume ambaye hajaoa anaitwa bachelor. Mwanamke ambaye hajaolewa anaitwa diploma. Yeah, that's it. Hutaki kuzunguka zunguka, hamna haja kuzunguka left. Alafu ukishika window huna haja ya kuongea maneno mengi kwa mwanamke. Unaambia tu hi, unamwonyesha hivyo, akwambia nakuja. Kwanza ukinywa window kwa anajua kabisa utamlipia school fees, school bus, kodi ya nyumba na mengineyo. Sasa tunakutana hapa Regency Hotel kuanzia saa 12 kamili. Show inaanza mpaka saa zitakazoruhusiwa huko mbele. Lakini mtapata stage nzuri iliyoenda shule, mtakaa vizuri, mtapata chakula hapa hapa kutoka Regency, mtapata vinywaji vya Windhoek kutoka hapa hapa Regency, lakini pia mtapokelewa na wahudumu wenye bashasha. Unajua mtu anayekuhudumia afu hajakerwa na mumewe nyumbani, kwa anakuja na sura ile, kaka karibu, unataka kukaa, unataka kusimama, unataka nikubebe? Ukitaka kubebwa utabebwa, au sio? Na ukibebwa mgongoni usipande na viwembe. Lakini hapa pia niko na boss kutoka Windhoek na niko na mkubwa wangu wa kazi ambaye yeye ndo ananichorea ramani zote za kazi. Unajua huwezi kufanya mwenyewe kila kitu. Mimi sina mikono mia kama Mungu wa Kihindi. Boss, karibu sana kutoka Windhoek.
Asante. Habari za leo wanahabari. Kama ilivyo kawaida, kampuni ya Mabibo Beer Wines and Spirits Limited kupitia vinywaji vyetu vya Windhoek Premium Lager na Windhoek Premium Draft tumekuwa tukitoa support kwa wasanii, kwa vikundi mbalimbali. Tumefanya hivyo katika band, tumefanya hivyo kwa wasanii mmoja mmoja wa muziki wa Bongo Flava, tumefanya hivyo katika mipira, tumefanya hivyo katika marathon, lakini pia leo tupo katika kutoa support kwa Mtanzania ambaye ni Mpoki, ameomba tumpe support na tuko tayari kutoa support, na tunaamini kwamba bia Windhoek inanywa na watu wa aina zote. Kwa hiyo na katika kutoa support katika comedy hii ni sehemu ya kusupport ajira kwa Watanzania, ni sehemu ya kuleta burudani kwa Watanzania. Kwa hiyo tuwakaribishe wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake, karibuni sana. Tutapata nafasi ya kuonja bia yetu ambayo ni bia bora Afrika namba 1, lakini yenye kilevi cha halisi cha kati cha 4%. Tutakuwepo na burudani mbalimbali, tutakuwa na zawadi mbalimbali pia kutoka Windhoek ambazo pia atazitoa Mpoki. Kwa karibuni sana mfurahie bia yetu ambayo ni bia nambari 1 Afrika. Na brand zote mbili zitakuwepo leo, Windhoek Premium Lager na Windhoek Premium Draft. Na msijali kuhusu bei, tumeshalizingatia. Mtapata bia yetu katika bei elekezi kabisa. Karibuni sana mfurahie bia namba 1 Afrika. Africa World Class Beer. Karibuni sana.
Africa World Class Beer.
Simon Salatiel ambaye ni meneja rasilimali watu na utawala wa Mabibo Beer.
Ambaye ni
Meneja rasilimali watu na utawala. Huyu anatawala wafanyakazi wenzie.
Mpoki kaa swali.
Okay. Kuna swali? Haya dada.
Swali langu la kwanza.
Sasa naomba nikaribishe maswali kutoka kwa waandishi. Karibuni sana. Swali lolote, hata ukitaka kuniuliza jinsia yangu, mimi mwenyewe sielewi mpaka nitakapokwenda chooni.
Swali langu la kwanza.
Ndio.
Leo ni Valentine Day, ni siku ya wapendanao na umeamua kufanya kitu kikubwa which is good.
Ndio.
Lakini tunatamani pia kujua Valentine wako.
Valentine wangu kwa leo ni Windhoek. Ladies and gentlemen, Valentine wangu wa leo ni Windhoek beer. Windhoek. Alafu pia msiogope jamani. Unajua kuna nani kampa namba yangu rais? Mheshimiwa anakuja Magogoni.
Kwa hiyo Valentine wangu ni huyu, wala usipapase macho. Utamuona leo Valentine wangu. Valentine wangu ananyoa na rika zote, tajiri, maskini, mtu wa kati, anatakiwa kunywa Windhoek kwa sababu watu wengi unajua, niwaambieni, mtu akiona Windhoek anajua ni bia ya gharama. Hapana. Windhoek ni bia ya kawaida, imetengenezwa kwa sababu ya Mtanzania kutoka Mabibo Beer. Ni bia halisi, tamu, I see. Alafu ukinywa hii Kiingereza kinakuja, hamna haja kwenda kwenye dictionary.
Mpoki, umekuwa msiri sana kwenye masuala yako ya mahusiano. Leo ni Valentine Day, tunatamani kujua kitu cha tofauti sana, tofauti na Windhoek.
Kitu cha tofauti mtakiona kwenye stage. Na
Kwa hiyo tutegemee leo utapanda na
nilikuwa msiri kweli, lakini leo siri yangu yote inafichuka na kuwa wazi kama vazi la kahaba. Mtaona kila kitu leo, wala msijali. Na inawezekana mimi nikadeti na wewe leo, kwa sababu pia rangi zangu, unajua wanaume weusi tunapenda kuchanganya rangi ili tutoe mtoto chocolate. Leo mimi natafuta mwanamke mweusi na mimi mweusi, tukizaa Mike.
Kwa jina naitwa Kapita, ni mmoja katika waandaaji wa tamasha hili. Napenda sana kuwakaribisha Watanzania, watu wenye wapenzi wao, mama zao. Unajua mfano kama mimi kwetu ni mimi wa kwanza na mwisho. Kwa hiyo kipenzi changu cha kwanza ni mama. Kwa hiyo uje na mama yako, uje ana mtoto.
Mama yako ana mtoto mwingine? Mama yako mvivu.
Yeah, so uje na mama yako, dada yako, kaka yako, mpenzi wako. Kama alivyosema Mpoki, usisahau hata house girl wenu nyumbani leo.
Yes.
Aje hapa, aje akacheke. Tumewahakikishia kwamba service zitakuwa ni nzuri sana. Tumewaandalia walinzi wazuri ambao ni wakakamavu kabisa kwa ajili ya kulinda watu pamoja na magari yao ambao watakuja nayo. Kutakuwa na show nzuri, kutakuwa na wasanii kutoka Kenya. Kuna surprise ya msanii mwingine mmoja mkubwa tu kwenye comedy ambaye hajawahi kufanya show Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewaandalia vitu vizuri, kuacha Mpoki ambaye atafunga show, ila nawahakikishia kutakuwa na show nzuri, kutakuwa na zawadi kutoka Windhoek kwa couple itakayokuja imependeza, na pia kuna activity ambazo zitakuwa zinaendelea ambazo zitakuwa zinapewa zawadi pamoja na Mpoki. Kuna mtu mwingine ana swali?
Nimefanya toka nimeanza kujielewa, lakini sijawahi kufanya stand up comedy yangu. Na nilikuwa naalikwa sehemu tofauti tofauti, lakini management yangu ikakaa na uzuri nikapata support kubwa kutoka kwa Windhoek. Kwa nikasema kwa nini nisifanye stand up comedy yangu? Ndio maana nikasema 2020 tumeanza stand up comedy. Leo tarehe 14 tunafanya hapa Regency, lakini haitokuwa mwisho. Tutaendelea na tutaendelea na tutaendelea. Kuna show nyingi sana zitakuja, tutafanya na Windhoek na mipango mizuri pia na mimi. Kwa hiyo tunachotakiwa kukaa ni kusubiri tu muda. It's all about time, kila kitu kina muda. Unaweza mwanamke ukaanza kumtongoza toka kwa la kwanza akakubalia kwa form 6. Kwa uvumilivu wako tu. Ni kama kuku anapokimbizwa na jogoo. Anasema sijui nisimame, nikisimama ataniona mimi najirahisisha. Ngoja nikimbie kidogo naye apate jasho. Unajua wanaume tunatafuta kwa jasho, wanawake wanazaa kwa uchungu, au sio? Kwa hiyo mwisho wa siku tarehe imefika, tarehe 14 Valentine Day. Alafu ukitaka kujua watu wananiheshimu, hakuna activity yoyote iliyofanyika tarehe 14 zaidi ya hii. Kwa hiyo hata wale wengine walitaka kuandaa wanasema kaka mkubwa kaingia kazini. Ukitaka kujua mtungi unateleza, ingiza mkono hadi mwisho na kinu kinaishaga chini, au sio? Kama ulia madole ukakalia ukuni Bagamoyo, sasa mimi nakupeleka Kigogo ukakalia Kigogo. Karibu sana.
Mpoki, Mpoki, leo ni siku yako muhimu pia kwenye upande wako wa sanaa ya stand up comedy.
Swali jamani. Yes. Yes.
Tutegemee wenzako, marafiki zako, hapa namzungumzia Joti pamoja na Masanja ambao wamekuwa na wewe kwenye sanaa yako kwa miaka mingi sana.
Yeah, Joti, Masanja, Makregan, Mama Ima au Isaya Mwakilasa pamoja na Vengu, Seki ni watu ambao tumetoka nao mbali sana, lakini mimi niliamua kusimama mwenyewe kwa sababu nataka nifanye mwenyewe, lakini surprise hizo zipo, watakuja kunisupport. Ndio maana unaona kwenye matangazo hakuna jina la mtu mwingine, ni mimi. Mlishaona original comedy, mlishaona the comedy. Sasa mnamuonaje Mpoki peke yake? Ndio maana nimeandaa mwenyewe na management yangu imeniambia fanya mwenyewe tuone kama unaweza. Hata wao pia waniamini. Lakini mimi pia nataka niwadhihirishie wao, niwadhihirishie pia na Windhoek.
Kwamba mimi naweza hii kitu. Kwa hiyo wao mtawaona kama surprise, ndio maana wako kwenye matangazo, sababu kila mtu ana mambo yake, lakini watakuja na mtawaona na watakuja watasalimia kama mnavyowajua. Hawezi kuja kusalimia kawaida, atakuja kusalimia kama mnavyowajua, kusalimia kisanaa inaitwa. Kwa hiyo mtaona hizo surprise zingine. Hatuwezi kuandika kila kitu, bango lile halitoshi. Tuseme atakuja nani, atakuja nani, atakuja bango halitoshi. Watanzania tuko milioni 59. Ukiorodhesha wote noma. Leo mtamwona pia mama yangu, mtamwona Valentine wangu, lakini pia mtaenjoy kuwa na Windhoek B. We dada wewe. Ehe.
Tutegemee kuona kwa sababu umesema kwamba kufanya stand up comedy itakuwa ni mara ya kwanza.
Ndio.
Tutegemee kuona ukishirikisha wasanii wengine, wachekeshaji wengine kutoka nje. Na ni yupi ambaye wewe unatamani zaidi kufanya naye kazi ambaye yuko nje?
Yeah, kwanza kama alivyosema bosi wangu hapa, kuna tulivyotoa tangazo kwamba tunahitaji upcoming comedians. Watu wengi sana wamekuja DM. Wakija DM na nawapeleka kwa uongozi wangu, kwa wao wanawachuja, wanawaangalia, wamewafanyia interview na rehearsal fupi. Kuna jamaa pia wametoka Kenya, wameomba. Unaona hiki ndio kitu tulichokuwa tunakitafuta muda mrefu. Mtu ametoka Nairobi anakuja kuomba kuperform kwenye show ambayo imeandaliwa na Windhoek hapa Regency Hotel. Unaona jinsi gani ilivyokuwa kubwa na pia watu walivyokuwa wana support. Mheshimiwa Waziri, nitakupigia. Kwa hiyo unaona jinsi gani watu wanavyosupport, lakini pia mimi ndoto yangu kubwa kufanya kazi na msanii mkubwa na nahisi ni Kevin Hart Marekani, na nimewachia kazi pia uongozi wangu wanalifanyia kazi, lakini ipo siku tuombe tu uhai, ipo siku tutasimama na hiyo issue. Lakini pia naomba pia Windhoek pia wanisaidie hilo, wananipeleka Marekani mara kwa mara ili unajua naweza nikaonana naye hata toilet. Najua Windhoek issue ni ndogo sana kwao. Kaka Jerome popote ulipo. Yaani wewe ni tiketi tu. Ijumaa naenda kunywa chai Marekani narudi Jumamosi. Jumatatu naenda Las Vegas narudi. Nitakutana naye haki ya Mungu na wapili. Nitakutana. Nisipokutana naye popote nitakutana hata kwenye coronavirus. Nionane naye hivi tu. Alafu Windhoek mkinikutanisha na Kevin Hart, nyinyi niachieni mimi mengine. Nitaunga Kiingereza, tutaelewana. Kwa sababu mwisho wa siku comedy ni sio tu lugha, mpaka vitendo. Atanielewa na atakuja hapa na nitamtafutia chumba Mbagala. Mimi niko tofauti sana kwenye upande wa comedy. Mimi namkubali kila mtu anayefanya kazi nzuri. Yaani wote. Aswasa mimi nawakubali watu ambao hawajatoka. Kuna mtu anaweza kukutumia DM online, anakutumia kichekesho chake, unasema ah, huyu dogo kafikiria nini? Kwa hiyo mimi nawakubali wote wasotoka. Najua TV station ni chache, hatuwezi wote kuonekana huko. Platform ya kujulikana mtu mpaka ashikwe mkono, lakini wote ambao hawajatoka mimi nawakubali na waliotoka wote nawakubali, kwa sababu mimi siamini kama ugomvi unaweza ukanifikisha popote. Mimi napenda kuchukiwa, ila mimi sipendi kumchukia mtu. Nyanya na vitunguu vimepanda bei kuliko bei ya mwanamke. Kwa hiyo tutumie nyanya vizuri.